Na mtazamaji, katika Mirindimo, naibu wa rais William Ruto apata ujasiri wa kumjibu Rais Uhuru Kenyatta aliyedhania kwamba anatangatanga sana nchini. Na kwingineko, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao alumbana na mdogo wake, huku bwana mmoja akisakata ngoma huko Nyeri. Paul Nabiswa na makala ya Mirindimo.
Wapatanao ndio wakosanao eti, na ndivyo kwa gavana wa Kiambu baba yao na mdogo wake James Nyoro, ambao kwa wakati mmoja walihusiana kama chuma na sumaku.
Ndio huyu Wakahare. Sasa wewe kuja uongee na hawa watu. Sasa ni wakati wa Wakahare. Wakahare ndio huyu.
Wakaguruma kwa pamoja kama simba, ila sasa hewa imechafuka baina yao.
We are going to fight. We will not have a dumping site in Nashu.
Lakini huwezi kutaka kuja kunisukuma kwa ofisi ile mimi niko na wewe uliomba kwa hiyo ofisi ingine. Enda kwa hiyo ingine, hiyo ndio yako. Hiyo ndio uliitisha. Ukalie kiti ile utakuta hapo ndani.
Haya basi, tunaendelea na tamthilia yetu. Rais Uhuru Kenyatta asema naibu wake William Ruto yuazidi kuzururika.
Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali.
Safari hii mwenzake anajibu.
Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie report.
Yes.
Na kutoka mahakamani, Wavinya Ndeti aliendeleza ndimi anayoifahamu mwenyewe baada ya mahakama kumpokonya ridhaa ya uongozi Daktari Alfred Mutua.
Nilisema yaliyondwele sipite, turekebishe. Tukienda kwa ground, kama ni Wavinya ameshinda ni Wavinya, kama ni Mutua ni Mutua, lakini najua kiti ni yangu katika jina la Yesu. Because I want it.
Jipange tu, hakuna wasiwasi, sina haraka.
Mutua naye haishi mikogo, atawatawala eti.
Na kama vile nilivyotangaza mwaka wa 2022, 2022, mimi nitakuwa kwa ballot nikiomba kiti ya urais. Na mimi nafahamu na nasikia kwa roho yangu, kwa sababu ile kazi nataka kuwafanyia wananchi, ya kwamba mimi nitashinda na nitakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya.
Kwingineko, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pia aliogelea katika bahari ya furaha baada ya mahakama kusema kuwa alishinda kihalali. Na kuna watu wanaotafuna hela za umma kama mchwa.
Rais achukue kiboko aanze kuchapa waizi wote, waizi wa Nairobi home, waizi wa Kiambu home, waizi wa Tharaka Nithi home, waizi wote.
Tunamalizia Nyeri ambako bwana huyu alikuwa mbioni kuonyesha kipawa chake. Wenye ndimi za mijini wanaita kujiachilia. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na mtazamaji.